Yesu Kristo kama mwokozi wake, Mungu anamrudishia utukufu wake hapo hapo. Na Mungu anapotuangalia ni kama hatukutenda dhambi kabisa. Biblia inatueleza kwamba Mungu anaorodhesha kila kitu kibaya tunachokifanya. Sijui kama na kompyuta yake, mambo ya kompyuta, labda Mungu alikuwa zile tarakilishi kule mbinguni alikuwa amegundua zamani sana. Na kwenye tarakilishi unajua mnaweza kuandika, mnaandika, mnaandika nini. Lakini kule ile the delete button, what you call it in Swahili, the delete button. You delete. Ina maana ya kwamba kila mara mimi kama mwanadamu nikimkosea Mungu, orodha imewekwa mbinguni, imeandikwa kila kitu. Lakini ninapompokea Yesu, anasamehe dhambi zangu, na ndio anachukua ile kompyuta sasa, ana delete kila kitu, haitaonekana tena. Na sasa mimi mbele ya Mungu ninaonekana kama mtu hajawahi hata kufanya dhambi mara moja. Jamani, ni kitu cha pekee. Thamani yangu pale, utukufu wa Mungu. Na ukionja utukufu wa Mungu utapenda zaidi. Ukionja ule utamu wa maisha ya Mungu utapenda kupata zaidi. Mimi ninaamini ulimwengu wetu wa leo unahitaji kuona utukufu wa Mungu kupitia watu wake. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa naishi Unyaturuni huko sehemu za Itigi. Nilimpeleka Mnyaturu moja porini Kibu. Hajawahi kuonja asali. Na kule tunapokelewa na madebe ya asali, sio bakuli, ni debe. Lita 20 asali pamoja na watoto wa nyuki wanaleta pale porini. Sasa mimi niko pale na wenzangu, namwangalia huyu jamaa kutoka Unyaturu. Hajawahi kuonja asali. Alikuwa na wasiwasi, akaingiza kidole kimoja hivi. Alipofanya hivi macho yake yakabadilika pale. Kumbe ni kitu kizuri. Lakini mara ya pili hakurudisha kidole kimoja, aliingiza viwili. Mara ya tatu mkono mzima ukachota. Anakula asali, kumbe ni kitu kizuri. Akala asali mpaka akalewa. Ukionja utukufu wa Mungu, ukionja kidogo tone tu ya utukufu wa Mungu, utataka zaidi. Sisi kila moja tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Utukufu wa Mungu ukaonekana katika maisha yangu, katika masomo yangu, katika biashara zangu, watu watajua na watataka kuambukizwa na utukufu huu. Siku moja nilienda Morogoro, naenda sokoni, nataka kununua machungwa. Unajua wafanyabiashara wanarundika matunda yao kwa njia pekee. Kuna meza hapa. Sasa moja nafikiri labda alitoka Arusha kwa sababu aliweka machungwa kama mlima wa Meru. Ilifanana na mlima wa Meru. Nikaenda nikasema machungwa yako ni mazuri, matamu. Akasema sana. Nikamwambia hivi, naomba nionje kabla sijanunua. Kakata, nikaona chungu. Kasema samahani. Mwenzake pale alikuwa na meza na yeye, lakini amepanga kama mlima wa Kilimanjaro. Labda alikuwa mtu wa pale, sijui. Nikaondoka Meru nikaingia Kilimanjaro. Kabla sijamuuliza akaniambia nikukatie uonje. Kwa hiyo alikuwa naamini machungwa yake. Akanikatia, nikaonja tamu, nikanunua 200. Kwa ajili kutengeneza juice. Maisha yetu yakionyesha utukufu wa Mungu, takuwa kama yule muuzaji wa machungwa matamu, tutapenda zaidi na zaidi na zaidi. Sijui kama mnanielewa, lakini napenda kuwatia moyo na kuambieni kila mmoja hapa ana thamani kubwa mbele ya Mungu. Na hata kama shetani amejaribu kuharibu na kukumaliza, bado una thamani mbele ya Mungu. Na wewe unaweza ukarudishiwa utukufu wa Mungu. Je, ingekuwaje katika vyuo vyetu hapa Tanzania, katika kazi, sehemu za kazi, katika biashara, kila sehemu, kama utukufu wa Mungu ungeonekana?
Unajua, mara nyingi kama utukufu wa Mungu unaonekana, hatuna haja ya kusema maneno mengi kwa sababu maisha yatatangaza. Amen. Mimi niliwaambia nilikuwa nakaa sehemu za Itigi. Mara nyingi mimi nilipenda kwenda porini kuangalia na kufanya utafiti ya tuseme jinsi wanyama wanavyoishi. Nimewahi kukaa kwenye mti usiku kuangalia wanyama wanafika kunywa maji. Nimeona mtawala ni nani na mnyonge ni nani, kwa sababu hiyo inaonekana. Siku moja nilienda porini na vijana wangu na tulikuwa kama watu 6. Tukalala porini kwa ajili ya kuangalia mazingira. Sasa asubuhi kabla mapambazuko tukasikia kitu kinalia. Ilikuwa kama hivi. Kasema ni kitu gani? Lakini kwa sababu ya giza hatukutoka kwenye hema, tukabaki mpaka asubuhi, mpaka mapambazuko. Tukaona kulikuwa na kabwawa na mtoto wa tembo amezama kwenye tope kwenye ile bwawa. Tuliona miguu ya tembo wale wakubwa walijaribu kumsukuma na kumtoa wakashindwa. Mkondo wake umebaki hivi na amezama mpaka hapa, kichwa tu kinaonekana. Nilipomwona huyu mtoto nikasema hivi, ngoja tumuokoe huyu mtoto wa tembo. Ninajua Mungu ameniita niwaokoe watu. Lakini kwa nini sasa huyu mtoto wa tembo nimwache afe? Na nilikuwa na winch kwenye gari yangu, nilikuwa navuta tani kama 3. Tukafanya kazi kama masaa 5, mimi na wenzangu. Tukachimba, tukapeleka kamba, tukamvuta kidogo. Baada ya masaa 5 akavuka. Nilikuwa namkalia, nilikuwa niko chini, yani nashughulika na huyu tembo. Tukaanza kumlisha majani pamoja na vitu vingine. Akaanza kupata nguvu. Kijana wangu akamletea bakuli ya maji au ndoo ya maji, akaweka mkondo wake, akaanza kunywa maji. Aliposhiba akaanza kutupulizia hivi. Tukajua huyu amepata afya. Sasa baada ya masaa 7 akainua mkondo wake, akasikia harufu ya labda ya mama yake, akaanza kukimbia porini. Alipofika karibu na pori akageuka, akainua mkondo wake hivi. Na mimi nilitaka kulia machozi kwa sababu ni kama alitaka kusema nawashukuruni kwa sababu mmeniokoa. Akakimbia. Picha ninayo mpaka mali asili kule na Manyoni, ukiulizwa picha ile utaiona. Na nilipata hata barua kwa sababu nilikuwa na game ranger moja, na barua kutoka serikali na nishukuru kwa sababu nilimuokoa mtoto wa tembo. Basi nina maana gani kusema hivyo? Nina maana kusema hivi, mimi baada ya kufanya hilo siku 5 nilinuka kama tembo. Harufu yangu ni kama tembo. Nilipofika nyumbani, mama akasema, nini hapa? Nilioga, nilinawa, nitumie sabuni, lakini kila mahali nanuka kama tembo. Harufu ya tembo. Nina maana kusema hivi, wewe ukiwa karibu na Mungu wako, ukiwa karibu na Yesu wako, utapata harufu yake. Ukitembea utakuwa unasambaza harufu ya Yesu, manukato yake. Ndio. Kwa hiyo tukitaka kuambukiza kitu kizuri kwa watu hapa, tujue ya kwamba tukirudi, tukipata uhusiano na yule Mungu ambaye anatuthamini, anatupenda, anajali, anatujali na hatujali, yani tumeingia kwenye dhambi, kwenye matope. Unajua, juzi niliongea na mtu ambaye alikuwa dereva na yeye alikuwa alienda mbali sana na Mungu, maisha yake hayakuwa mazuri. Sasa akasema hivi, nitawezaje mimi kumrudia Mungu? Nikamwambia, wewe ni dereva sivyo? Na kama dereva si huwa unakwama mara kwa mara kwenye matope. Kukwama ni kitu kimoja, lakini huwezi kuacha gari pale akusema basi natosha, naiacha, naondoka. Si lazima uitoe. Na wewe ukikwama, ukiingia kwenye tope, usibaki kwenye tope, toka. Alafu baadaye si utanawa, utaoga. Nani atajua ulikuwa umezama kwenye tope baadaye? Ndivyo ilivyo Mungu anapoleta Ukristo.
Na damu ya Yesu inapotusafisha na uovu wote unaondoka. Kwa hiyo unamwangalia mtu huwezi kujua kuna nini kule nyuma yake. Mimi huwa nawaambia watu, unajua ukibeba mzigo wa miaka zote za kule nyuma utalemewa. Kwa Yesu unaweza kutwisha mzigo wako ukajisikia huru na ukaendelea na maisha mazuri. Kwa hiyo nawaambieni, maisha mazuri yako mbele yenu. Mungu ana mpango mzuri kabisa na maisha yako. Nimeona katika kazi yangu kama mchungaji Ulaya, na ninapotembea sehemu nyingi duniani, watu wengi wamebadilika, huwezi kujua ya kwamba walikuwa wezi. Niliingia kwenye kanisa moja Oslo, Norway. Nilifanya kazi kama wiki nzima ninafundisha. Kanisa kubwa sana, watu walikuwa maelfu. Sasa yule mchungaji, siku ya mwisho nilipomaliza, walitaka kunilipa na safari yangu. Na kwenye kanisa yao walikuwa ofisi ya mtunza fedha. Akaniambia, kabla hujaonana na mtunza fedha wetu hapa, nataka kukuambia katika Norway yeye alikuwa mnyang'anyi wa kwanza. Amefungwa miaka 14 kwa ajili ya wizi. Lakini leo ni mtunza hazina wa kanisa. Alipookoka tukamweka. Mungu anabadilisha maisha. Kwetu ni ya kutoka Singida. Ilitokea miaka za nyuma, nyuma sana, 85. Mtu mmoja aliuawa. Watu watatu walishiriki, walimchinja kama mnyama. Wakafungwa miaka 14. Yule mmoja wao alipoachiliwa na kufunguliwa gerezani baada ya kupata adhabu yake, akaja kwangu. Akasema, mchungaji, naomba kazi. Sisi tulikuwa na kipindi cha njaa, tulikuwa tunasambaza chakula katika wilaya Manyoni, katika vijiji 35. Tunawalisha watu 35,000 kila siku. Kwa hiyo tulikuwa na ghala za chakula. Nikajisikia nimpe huyu aliitwa Athumani, nimpe kazi. Sasa nilipompa kazi kama mlinzi kuangalia watu, wakaja. Akasema, hujui huyu ni muuaji? Usisahau, si aliua mtu kule zamani, ilipita miaka 16 hivi. Mimi nikakaa nikasema hivi, nikajiambia Yesu angefanyaje? Yesu angefanyaje? Angemwona kama yule aliyekuwa zamani au kama yule ambaye labda atabadilika leo. Bado hajabadilika, bado hajampokea Yesu, bado hajarekebisha maisha yake. Lakini nikasikia kama upendo, nikampa kazi. Baada ya wiki mbili akaja akasema, nahitaji kutubu. Tukamtubisha, akampokea Yesu. Leo ukifika kule kwenye kanisa letu, baadhi ya wale walioua wawili wanaimba katika kwaya ya kanisa sasa. Wameokoka, wamebadilika. Na Yesu anapomwangalia mtu hawezi kukumbuka yale uliyofanya jana na juzi na siku za nyuma. Yaani hakuna ujumbe ulimwenguni hapa ni mzuri kama hii. Hakuna dini inaweza kufanya hiyo. Hakuna elimu inaweza kufanya hiyo. Hakuna kiwango cha fedha inaweza, hakuna saikolojia, hakuna filosofia. Hapana. Ni Yesu tu, kwa sababu alikuja kwa ajili ya thamani yetu. Alituona jinsi ulivyo, akatupokea jinsi tulivyokuwa, akabadilisha maisha yetu, na leo tunaweza kuishi maisha mapya mapya kabisa. Biblia yangu inasema, na itakuwa neno la mwisho, sisi tumekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yameisha. Weka kifua mbele. Wewe una thamani mbele ya Mungu, na bado ana makusudi na maisha yako. Alikuwepo mama moja Kenya, Nairobi, namfahamu sana, jina lake ni Teresa Wairimu, mjukuu wa yule chief wa Kikuyu aliitwa Kianju.
ambaye Chief Kianju alikuwa chifu wa kwanza kuruhusu watoto wa Kikuyu waanze kusoma shule. Sasa mjukuu wake Teresa Wairimu alikuwa ameolewa, aliolewa na mzungu, pata mtoto. Sasa huyu mume wake akamwacha, aliingia katika hali mbaya. Alafu siku moja alikutana na Yesu, Yesu akamwokoa. Alafu alikuwa kwenye mkutano mmoja wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Reinhard Bonnke, alifika Nairobi. Alipomsikiliza Reinhard Bonnke akapata wivu ya kwamba na mimi nataka kuhubiri Injili. Akamtafuta akamkosa, kwa sababu watu walikuwa wengi, nafikiri zaidi ya milioni 1 walihudhuria mkutano hapa Nairobi. Akasikia kwamba Reinhard Bonnke atahubiri Norway, Ulaya. Akaenda kwa ndugu zake, akafanya kazi, akasema nisaidie, nichangie ili nifike Ulaya nionane na huyu mtu, naamini akiniombea maisha yangu yatabadilika. Basi akaja, akaenda. Hakukutana na Bonnke, lakini alikutana na uwepo wa Mungu. Na aliitwa na Mungu kuwahudumia watu wa Kenya. Aliporudi kutoka Norway, baada ya kukutana na uwepo wa Mungu, alijiona kama mwanamke watu wanamdharau kwa sababu ya mume wake amemwacha, yuko peke yake, na tena ametupwa kutoka nyumba yao, amefukuzwa kabisa. Sasa yeye ni mwanamke, ataweza kuhubiri Injili kweli? Alikuwa na mawazo kama haya. Akawakusanya watu Jumapili moja baada ya kurudi kule nyumbani, akasema kama kuna mahitaji yoyote waambieni Jumapili ijayo nitawaombea hapa. Wakamleta mtu mmoja alikuwa mahututi kwa sababu ya ukimwi. Hakuweza kusimama kwenye miguu yake wala kukaa. Lakini Teresa Wairimu alipomwombea, hapo hapo akapona, akapata afya na akawa mtu mzima. Akaanza kutoa huduma. Na baada ya miezi au tuseme miaka si nyingi, alianza kila Jumapili ya kwanza katika mwezi alihubiri Uhuru Park. Watu wakaanza kufika maelfu na malaki, mpaka anafahamika sana kule Kenya. Sasa ukiingia kwenye Kenya Airways wote wanamuita ma'am, wanamfahamu. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa kwake juzi, alihubiri, alitoa maneno. Sasa mama alikuwa ameshikia kwamba maisha yangu yameharibika, nani ataniamini? Mume ameniacha, nimefukuzwa, niko peke yangu, tena ni hapa Afrika na hali hiyo mnajua zaidi. Alafu nasikia nitahubiri Injili, nani ataniamini? Lakini Mungu akamwinua. Ukienda Kenya leo, sehemu inaitwa Karen, utakuta kanisa lake ina watu 6,000, ni kubwa mno, walifungua mwaka jana. Anahubiria maelfu na maelfu na malaki ya watu ulimwenguni leo. Mungu akamwona, akasema huyu mama ana thamani, hata kama ametupwa na huyu mume, hata kama walimfanyia hivi na hivi, akamwinua, na sasa ni mtu ambaye analeta baraka kwa maelfu ya watu. Mimi napenda kuambieni hivi, ninaondoka kesho, lakini leo napenda kuambia kwamba msisahau Mungu anawapenda. Msisahau picha niliwaonyesha. Msisahau noti iliyoenda hivi. Msisahau wewe una thamani mbele ya Mungu. Napenda kuwaombea. Tuombe. Na kama wewe labda unajisikia umepoteza malengo ya maisha yako, au labda wewe unasikia thamani imeshuka, shetani ameharibu, ameiba, labda unajisikia mimi ni mnyonge, mimi sina thamani, lakini napenda kukuombea ili ukiondoka hapa kwenye darasa hii leo utakuwa umebadilika, utakuwa mtu mwingine, utajiamini kama mtu anaweza akaleta utukufu wa Mungu kwa wengine. Napenda kabla sijaomba kuuliza, kuna watu hapa Najua ni darasa. Nyosha mkono wako nikuombee kama unahitaji. Mungu awabariki. Tuombe. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo tunafika mbele zako leo. Asante kwa neno lako ambalo linatufundisha kwamba unatupenda kupita kiasi na unatuthamini, na kila mwanadamu na kila mmoja hapa kwenye darasa hili unamthamini kuliko almasi na dhahabu zote za dunia hii, kuliko kila kitu. Baba, na ninapenda kukuomba ukutane na watoto wako hapa. Sisi mara nyingi tunakukosea, shetani tunamruhusu anaharibu, anachinja, anaua, lakini sisi tunakuja mbele zako tunasema uturudishie utukufu wako. Na kwa nukta moja unasikia ombi letu. Na hapa katika jina la Yesu ninaomba damu yako imsafishe kila mtu ambaye anahitaji kuanzisha maisha mapya. Ninawaombea na ninawabariki katika jina la Yesu Kristo.